Kwa moja tukitoka maeneo ya Kijitonyama hapa Just Fit, ambapo tunaunguruma na kama kawaida ni kukuletea yale ambayo yanakuwa na nguvu katika wiki hiyo ambayo tunaizungumzia. Just Fit wapo hapa Kijitonyama, lakini pia Mlimani City, Arusha, na vile vile kule mkoani Mwanza ambapo wewe unaweza ukang'aa vizuri kabisa kwa vifaa vya michezo. Leo hii kwa namna ya kipekee kabisa nafahamu kwamba kuna tukio kubwa ambalo linakuja na tukio hilo litaunguruma kwa siku mbili kuanzia tarehe 30 mwisho wa mwezi huu, na linagusa katika sekta muhimu sana ya maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu. Football Summit ndio kitu chenyewe, na kwa upekee kabisa leo hii ndani ya studio ninaye TD, Technical Director wa Tanzania Football Association. Huyu ni Oscar Milambo, lakini pia ninaye bwana Peter Simon. Ukimzungumzia Peter Simon, yeye ndio mwanzilishi mwenye idea na wenzake ya hii Football Summit. Kwa hiyo leo tutaanza kuifahamu kwa undani kabisa Football Summit na jinsi ambavyo itafanya kazi. Niwakaribishe kwa pamoja. Karibuni sana.
Asante sana Patrick.
Oscar, najua mimi na wewe hapa sio pageni. Labda ndugu yetu Peter Simon kidogo.
Yeah, tunatakiwa kumkaribisha kijana. Yeah, karibu sana bwana Peter.
Asante sana TD.
Kwa hiyo Peter, kwa sababu Football Summit kuna Kifaransa, Kiingereza, mimi na Oscar tuna mudu hayo yote na Kispanyola. Tunaweza tukaendesha interview hii kwa lugha gani?
Nyie mnayoona nzuri, lakini uzuri kwamba pale tutapokuwepo kuna watu watakuwa wanatafsiri, kwa hiyo kupata lugha zote hamna shaka kabisa.
Le parler le français? Eh? Watu. Watu. Kwa hiyo Peter una watu.
Na watu.
Naam, bila shaka kwanza ingekuwa ni vema kuzungumzia dibaji. Kuna wengi wameona na ilitokea bahati mbaya tulivyoondokewa na rais wetu John Pombe Magufuli, shughuli hii iliahirishwa na kuja katika tarehe ambayo ilipangwa, ambayo ndio hii ambayo ni mpya. Kwanza tuanzie Football Summit ni nini, na idea behind Football Summit ni kitu gani?
Yeah, tunapoongelea Tanzania Football Summit. Football Summit sio neno geni. Nafikiri kuna summit nyingine ambazo zishakufanyika nchi tofauti tofauti, lakini kwa Tanzania sikumbuki vizuri kama tushakuwa na summit ya namna hii ambayo tumeiandaa. Na hata Afrika zinazofanyika chache, pengine South Africa, wanaoleta ni watu ambao wanatoka nje kabisa bara letu la Afrika. Kuna watu kama Soccerex tushakuwasikia washikifanya South Africa na wengine. Sasa tukaona kwamba namna gani ambavyo sisi wa Tanzania au kama Mwafrika tunaweza tukafanya kitu ambacho kinaweza kasaidia nchi yetu, lakini zone yote hii kwa ujumla. Hii idea haikuanza kufikirika jana wala juzi. Tuna muda kidogo toka tumeanza kupanga namna gani tutafanya hichi kitu. Kwanza, kwa nini tufanye kitu cha namna hii? Malengo mawili makubwa ya summit, kwanza ni kukutanisha wadau mbalimbali wa soka. Unajua hata hapa Tanzania ukiangalia tunakutanaga mara nyingi wapi? Labda kwenye tuzo pengine zile za ligi kuu ikiwa imeshakamilika, sio? Lakini kuna umuhimu wa wadau wa soka kuwa tunakutana na tunadiscuss masuala ambayo yanaweza kaleta tija na maendeleo katika soka letu hapa nchini. Lakini kitu kingine kikubwa ni kuweza kuwapa watu skills na knowledge ya jinsi ya kuendeleza hii tasnia ya soka. Sasa tumeita Tanzania Football Summit kwamba iko based Tanzania, lakini objective yake ni kubwa ni kuweza kusaidia maendeleo East Africa, Afrika nzima na kwingine kote. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa sababu pale kuna opportunity nyingi sana za biashara ambazo watu wanaweza wakazipata wakazifanya. Labda nitatoa mfano michache tu midogo. Vilabu vinatafuta partners wa kufanya nao kazi, zinatafuta wadhamini pia na washirika wengine ambao wataweza kushirikiana nao katika kuendeleza vilabu vyao. Na ndio maana tunaona kuna vilabu ambavyo vina sponsors, lakini ukienda kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania pia kuna sponsors. Kwa sasa wakati mwingine vilabu vinakuwa vina budget ambayo haitoshi kuweza kufanya marketing ya kuzunguka sehemu mbalimbali, labda klabu iko based Moshi au klabu ipo Mwanza, ije Dar es Salaam kwenye makao makuu ya ofisi fulani, umlipie mtu aje akae hapa siku ngapi, atoke aende mkoa mwingine. Lakini hii summit sasa inawaleta wale makampuni mbalimbali kwa pamoja, watakuwa pale.
Na vilabu vya ligi kuu, kwa mfano vilabu vya ligi kuu vyote tumevialika, tuliwaandikia barua bodi ya ligi Tanzania, CEO Almas, tukamwambia tunaomba mualike vilabu vyote, tumepitia kwao na kushirikiana na TFF pia, kwamba wale hata hatuwezi kuwachaji sisi hiyo contribution yoyote, waje kwa sababu wao ndo walengo wakubwa, kwamba tunataka sasa hizi ambayo tunataka kufanya hii elimu iwafikie wao, kwa sababu wao ikishawafikia itaweza kuleta sasa mabadiliko na pia vilabu vinaweza vikainuka, kwa sababu leo hii kuna klabu ilikuwa inashindwa sana kumfikia kampuni fulani, lakini kuna makampuni zaidi ya 30 watakuwepo directors wao, CEOs kwenye summit. Kwa hiyo ni rahisi ndani ya siku mbili zile sasa klabu ikaweza kuzungumza na watu zaidi ya 10 na kuona namna gani ambapo wanaweza kaanza kushirikiana kwenye biashara. Kwa mfano, kuna makampuni, kuna watu wanatoka Egypt wanadili na masuala ya vifaa vya michezo, au Just Fit tolee mfano, labda wanadili na masuala ya vifaa, wakiwepo pale, kumbe kuna klabu ilikuwa inashindwa kuwa face wao kukutana nao, lakini ikutana pale bwana, okay, sisi tunaweza tukawa partner, tukawa supply jezi, lakini pia tukauza jezi kwa replica kwa wale washabiki wenu na nini, timu ikapata pesa na wao wakapata pesa. Hii isitokee kwa vilabu vikubwa tu, lakini hata vilabu vingine vyote vina nafasi hiyo, kwa sababu hamna klabu ambayo ukienda kucheza nao inakuwa haina washabiki. Kwa hiyo ni opportunity kubwa ambayo tumeiona. Lakini pia upande wa makampuni pia, makampuni yanatafuta biashara. Kampuni leo la insurance litoke hapa liende Mwanza, iende Musoma, iende Tabora, Dodoma, kuzunguka kukutana na wale wa vilabu pia ni gharama kubwa sana. Lakini wale wanakuja kwa pamoja, kwa sababu klabu moja ina watu zaidi ya 50, wachezaji, timu kubwa, timu ndogo, technical bench, zaidi ya watu 50. Sasa kampuni tu ile insurance ikiweza kuinsure wale watu 50 tayari kuna biashara tu kwa wameshaanza kufanya. Lakini kwa namna nyingine wakaonyesha labda wametoa support kwenye ile timu au ikawapa special kwa namna yote wanaweza kusupport. Benki, vilabu tunaona vinapata udhamini. Tumeona Azam TV juzi imesign deal kubwa kabisa. Italipa pesa, zile pesa watalipwa kwenye bank account. Sasa leo benki ikiwa inaweza kumpata klabu ikaoperate account yao kwenye hiyo benki, tayari transaction inapata, benki inapata faida pia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba it's a win-win. Kwa hiyo kwenye vilabu, lakini wakati huo huo makampuni pia yataweza kubenefit. Lakini wakati huo huo kuna mada sita ambazo zitakuwa discussed ambazo tutaweza kuzizungumza pale.
Sawa.
Na hizi mada tumesema tutafute watu ambao wao washapiga hatua kidogo kulinganisha na sisi. Nitatoa mfano wa nchi kama Afrika Kusini. Afrika Kusini wao wamesha host World Cup kama unakumbuka 2010 imefanyikia kule. Kwa experience yao iko juu zaidi. Najua maandalizi ya kitu kama kile inahitaji umakini mkubwa na vitu vingi. Kwa hiyo na experience kubwa. Kwa kuna baadhi ya wasemaji au wazungumzaji wa hizi mada tumewatoa South Africa. Nitatoa mfano mmoja, tuna yupo Ria Redaba. Huyu ni makamu wa rais wa chama cha mpira South Africa, SAFA. Yeye atakuja, atakuwa mzungumzaji mkuu kwenye mada ya maendeleo ya mpira wa watoto na wanawake. Ana experience zaidi ya miaka 30 kwenye football. Wao ukiangalia kwenye program za watoto, kwenye women wako mbali. Kwa hiyo wanaweza wakashare na sisi kwamba ni namna gani sisi pia kama Tanzania na nchi nyingine zilizobakia Afrika ziweze kufanya ili tuweze kufikia hiyo kwamba tuwe na.
Ngoja nije kwenye hilo swala, maana najua hapa ni sehemu yenyewe sasa umenikuna kwa watoa mada na vitu kama hivyo. Na uwepo wa technical director unaashiria, ni kiashiria cha kwamba tuna nondo nzito ambazo zitatolewa pale. Na uhakika Oscar, kwa kile ambacho kimekuwa maendeleo kwa Tanzania, tumekaa na wewe ukiingia kwa mara ya kwanza kabisa kuwa technical, ukiwa kocha mpaka kuja kuwa technical director na mipango ambayo ulikuwa umeipanga miaka hiyo, na uhakika kuna kitu ambacho cha kushare. Sasa kwa platform kama hii inayopatikana, nini ambacho watazamaji ambao hawatapata fursa ya kwenda pale, lakini wale ambao wanakuja pale watarajie kukipata na kufaidika nacho?
Kwa nafasi yangu nitasema kwenye upande mmoja, kutokea kwenye sporting perspective, kitu kikubwa ambacho kipo mchezo ambao tunauzungumzia kwa maana ya mpira wa miguu is a global sport. Na kama ni global sport, maana yake kuna experience tofauti tofauti kutoka katika nchi tofauti tofauti. Na mwisho wa siku product kubwa ya mpira wa miguu ni mechi. FIFA wanao govern mpira kwa maana ya dunia, maana yake wana kombe la dunia. Member association wote uelekeo ni kwenda kucheza kwenye kombe la dunia kwa sababu ya quality assurance. Kwa FIFA inafanya kazi na hizi member association. Sasa kama target ni moja, maana yake we should be having the same understanding katika hayo mataifa yote ambayo tuko nayo, Ni lazima kwa namna moja au nyingine tuwe tuna uelekeo mmoja, kwa sababu mwisho wa siku wote tunataka tufike kwenye kombe la dunia ambao ndio sehemu ya mwisho ambao tunaweza tukacheza. Sasa tunasema kwenye mpira wa miguu ni lazima tufikirie globally, lakini tu act locally. Hauwezi ukaact locally na huwezi ukafikiria globally kama haujashare experience na watu wengine. And that's the essence kwamba unapokuwa na summit na kuinvolve watu kutoka mataifa mbalimbali, wanakuja na nini? Wanakuja kushare experience za kwao. Also we have to reflect kwenye experience ambayo tuko nayo na tuone ni kwa namna gani sasa kama ni lazima tunaweza tuka harmonize hizo idea zote ambazo wanakuja nazo na sisi tukarahisisha kufikia kwenye malengo ambayo tuko nayo kama nchi, ambao mwisho wa siku tunakuja kukutana na hawa watu pale juu ambapo wote tunapaswa kukutana. Sasa kwa vyote vile ambavyo ipo, nafikiri ni jambo ambalo limekuja kwenye wakati ambao ni mwafaka sana, kwa sababu sio rahisi sana kupata platform yenye ukubwa huo, lakini kukutana na hawa watu wote kwa wakati mmoja. Of course kama shirikisho uko na network za kwako, kuna watu ambao unazungumza nao, lakini sio watu ambao unaweza kuzungumza nao at a point. Tazungumza na wewe Patrick, tukishamalizana tazungumza na mtu mwingine. Are we having a room to discuss and have the common understanding? Obviously not. Na kama hivyo ndivyo, maanake mazungumzo ya kwangu mimi na wewe, kuna kitu ambacho nitakachokiona kinafaa naweza nikakichukua. Of which kama huyu Peter angekuwa ni sehemu ya hiyo discussion, pengine idea za kwake pia tungeona namna gani tunaweza tukaziharmonize tukapata kitu ambacho ni concrete na tukaendelea nacho mbele. So binafsi hivyo ndivyo ambavyo naiangalia summit, na niko very optimistic kwamba itakuwa ni platform ambayo sio tu itakuwa legacy kwa Bwana Peter na Afri Soccer, lakini pia itaacha alama kubwa sana kwenye development ya mpira wa nchi yetu.
Na labda kwa hapa tu kwa kumalizia kabla hatujarudi tena, vilabu ambavyo vimekaribishwa vinapaswa kuleta watu wa namna gani ambao watarudisha ile elimu walioipata kushawishi baadhi ya mambo ambayo wameyapata katika summit?
Labda hilo ningemsaidia moja kwa moja kwa sababu hata barua tulioandikia bodi ya ligi imeweka wazi. Tumesema mwakilishi wa klabu atakayekuja ni awe mmiliki wa timu, awe director au CEO, au mwenyekiti wa timu, kwa sababu wale ndio decision makers. Unajua tumeshafanya vitu kama hivi huko nyuma vya kujaribu kukutanisha watu wa football clubs, lakini unaweza kumleta mtu ambaye pengine hata kwenda kuelezea alichokipata inakuwa shida, kwa hiyo inakuwa kama hatufanyi kinachotakiwa kufanyika. Kwa hiyo akija mtu ambaye kabisa anajua kitu kina umuhimu gani na yeye kwenye decision making kule team, ni rahisi zaidi kuweza kusukuma kitu kile.
Watu wa masoko
Sasa unajua kitu kiko hivi, sisi tumetoa nafasi moja
ya bure zile.
kwa kila club. Tuna klabu 16 ambazo zinashiriki ligi kuu. Tumeenda kwenye ligi kuu, tutaanzia hapo, baadaye tutaenda huko tunapokuwa tunafanya kila mwaka. Kwa sababu ukizingatia sasa hivi idadi ya watu kuzingatia masuala ya COVID ni chache. Tuna watu wachache sana. Kwa hiyo tumetoa hizo nafasi chache, lakini kwa wale ambao sasa wanaona kwamba kwa nini aende tu mwenyekiti, tunataka aende mtu mwingine, kuna nafasi ya kuweza kumlipia, ingawa sasa hivi na wasiwasi pia tiketi zimebakia chache sana, pengine kufikia kesho, kwa sababu ni chache inaweza kuwa zimeisha.
Lakini labda kuongezea kidogo, Patrick, the way mimi naiangalia football organization ya aina yoyote inakuwa iko na maeneo mawili. Kuna eneo la administration, lakini pia kuna eneo ambalo ni technical. Sasa kama unataka kushinda na kunufaika sana kwenye platform kama hizi, unahitaji kuwa na hawa watu wawili wote at the same time, kwa sababu huyu wa technical ataabsorb kwenye area ya kwake, huyu wa administration ataabsorb kwenye area ya kwake. Ukiwa na mtu mmoja, yes, anaweza kufanya, but sisi wote tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu kwenye center ya kurusi ni wa binafsi. Kwa hiyo na kama we are selfish, manake naenda kwenye kile ambacho mimi kinanivutia, kile ambacho nakipenda. So I cannot put 100% concentration kwenye kile ambacho kwangu mimi ni cha ziada, ambacho kinachoonekana ni cha ziada kinawezekana ndio ikawa sasa ndio nuclear ya shughuli nzima yenyewe ya mpira wa miguu. Kwa hivyo kama nafasi zipo, bwana CEO, na kama watu wako na nafasi, nafikiri it's really making a lot of sense kama watapata watu wa administration, lakini pia watapata watu wa technical. Kila mmoja atachukua kwenye eneo la kwake. Mwisho wa siku akikaa itakuwa ni rahisi sana yani kuona namna gani wanaweza wakaforge nafasi, I mean, ya kusogea mbele kama club.
Tena
Nikwambia ukiwa na technical director TD, lazima ukiwa mnaongea kitu chochote swala la ufundi lazima litetee kwa nguvu zote, kwa sababu anaamini kwamba hapo ndipo zinapokutana zile, kuna mtoaji lakini pia mtengenezaji, na hapo ndo unapata kitu ambacho kiko bora. Tupate mapumziko, turudi baada ya muda mfupi. Na Naam, tumerejea katika sehemu ya pili ya Wednesday Night Live tukiwa tunazungumzia Tanzania Football Summit ambayo itafanyika tarehe 30. Tuko na Peter Simon pamoja na Oscar Milambo ambaye ni Technical Director wa Tanzania Football Federation. Naam. Tumegusia masuala kadhaa, lakini la muhimu Peter, wakati tunaongea hapo ulizungumzia idadi ya watu watakaokuja. Ni kina nani hao watu wa mada na wanatokea wapi?
Kwanza muhimu nafikiri tuzijue mada ambazo zitazungumziwa siku hiyo ya summit, hizo siku mbili. Maana siku ya kwanza zitakuwa tatu na siku ya pili zitakuwa tatu. Tumezungumza kwamba kutakuwa kuna mada ya maendeleo ya mpira wa wanawake na watoto, ambapo unajua ndo grassroots programs, unajua ndo msingi wa mafanikio ya mpira. Hizi nchi nyingi ambazo zinafanya vizuri, technical director ni moja ya watu wazungumzaji kwenye hiyo mada. Atashare na sisi kwa sababu kutakuwa kuna keynote speaker. Baada ya kuzungumza yeye, tutakuwa na panel ya watu wana discuss sasa kwamba labda sisi Tanzania tunaenda hivi bwana, labda hapa muende hivi na hivi. Mwisho wa siku unajua yeye ndo kama kitovu cha kila kitu maendeleo ya soka. Unapoongelea federation unaongelea technical director kwa kweli. Kwa hiyo sasa uwepo wake pale tayari kabisa najua tunaweza tukapata vitu, kwa sababu tutakuwa na rapporteurs watakuwa wanachukua zile notes ambazo baada ya mwisho wa siku tutaenda tutazikabidhi TFF na serikalini pia kwa namna gani wanaweza kuchukua sare mawazo ambayo tumeweza kudiscuss na kuyafikia pale yaweze kuleta maendeleo. Kwa hiyo ukiachana mada hiyo, tutazungumzia masuala ya uwakala. Uwakala bado ni shida kubwa sana. Mimi ni registered agent, nimesajiliwa na TFF, natambulika na FIFA. Na kuna baadhi ya wachezaji ambao tunawasimamia, lakini ndani ya huu muda ambao nimekuwa agent nimekutana na vitu vingi sana na kugundua kwamba kweli sisi bado Tanzania masuala ya uwakala bado watu wengi hawajui. TFF sasa hivi ina push watu wanajisajili, lakini bado vilabu, wachezaji wenyewe bado hawajui wakala ni nani, ana kazi gani. Nafikiri hata pia kuna vitu vinatakiwa vifanyike vingi, watu wajue kwamba ili kuwa wakala unatakiwa ufanye nini. Nafikiri vinaendelea kufanyika, lakini nafikiri summit kama hii sasa itaweza kutoa picha nzuri, kwa sababu tuna mtaalamu kutoka Uganda, Gibi ashafanya kazi Tanzania na baadhi ya wachezaji wake kama Luanga alishakuleta Bosu hapa Tanzania, Pa Shema nikawa namkumbuka, ni agent ambao ana uzoefu hapa, lakini amefanya pia na nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo akija yeye anaweza akatuambia masuala ya wakala yaendaje ili aweze kusaidia sisi pia tutoke tuendelee vizuri mbele zaidi tunapoenda. Lakini tutazungumzia masuala ya masoko na udhamini. Bado ni changamoto pia tunayo, na hata baada ya kuwa tuna discuss na wenzetu wa federation katika zile mada ambazo tuziongelee kwa hii summit ya kwanza, tulitoa priority pia kwenye hiyo mada. Kwa hebu hii tuizungumzie, kwa sababu kuna klabu mpaka leo ligi yetu inaonyeshwa kwenye Azam TV tunaona, lakini bado hawana partners, hawana sponsors, hata wenye logo tu kifuani. Kuna timu mpaka leo utakuwa shedi zinacheza bila kuwa na logo kifuani. Sasa sio kwamba watu wote ambao kwenye vitengo vya marketing wa makampuni wanajua nguvu ya football, lakini kumbe wewe mtu wa football ukienda kumshawishi vizuri yule akajua kumbe kuna nguvu hii, anaweza akaja kwenye football na akafanya kazi na wewe. Kwa hiyo tuwape hizo skills na mbinu za kuweza kufanya vitu hivyo. Lakini tuongelee masuala ya vyanzo vya mapato na masuala ya fedha kwenye club. Hii pia inaonekana ni changamoto sana. Kwa hiyo tutakuwa na mzungumzaji Senzo Mbata ambaye ni consultant wa Yanga, mshauri ule wa biashara wa Yanga, yuko pale, yuko Tanzania of course ana muda kidogo, lakini nafikiri kwenye baadhi ya kamati South Africa wakati wa World Cup. Kwa hiyo experience yake pia nafikiri labda hakuwahi kupata platform ya kuweza kuzungumza kitu hicho, inawezekana pia akatueleza vizuri namna gani tuka move forward kwenye swala hilo. Na wazungumzaji wengine ambao tutakuwa nao kwenye hiyo mada. Mada nyingine ambayo tutakuwa nayo, tutakuwa na masuala ya teknolojia, TEHAMA, na masuala ya digital platforms, mitandao ya jamii hii. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia tukikitumia vizuri, nafikiri kuna vilabu ambao wanatumia vizuri na kwa pia ni kama source ya income kwenye vilabu vingine. Kwa hiyo namna gani pia tunaweza tukatumia vizuri teknolojia. Leo timu inacheza, labda una mchezaji unataka kumuuza nje, lakini watu wanakuuliza takwimu za mchezaji. Bwana labda amefanya labda amefanya kitu gani, ana hizi ngapi, ana hizi ngapi, magoli mangapi, bado ngumu kuweza kuwa tuna. Lakini sasa tukiwa na teknolojia, tukiwa na softwares na vitu kama hivyo, ku keep record na vitu vingine, mtu yuko uwanjani anakimbia, performance yake leo amekimbia kilomita ngapi na nini, ni vitu ambavyo vinasaidia sana katika kuwa kurahisi kuweza kumuuza mchezaji na hata performance ya timu. Kwa hiyo hizo ndo mada ambazo tutazizungumzia. Nimetaja mada tano. Lakini mada ya sita, management ya viwanja. Management ya umesikia TFF sometime inafungia viwanja kwa sababu watu wanashindwa kufanya utaratibu wanaotaka comply na requirement za federation na FIFA. Kwa hiyo pia ni moja ya mada ambayo tutakuwa na mtaalamu, huyu ni director wa uwanja wa Mandela, Uganda ambaye pia ni security officer na member wa CAF, kwa hiyo atakuja atazungumza na sisi kwenye hiyo. Tutakuwa pia na meneja wa uwanja Benjamin Mkapa, meneja wa Azam Chamazi Complex Sikitu na watu wengine, Mariki kutoka Karatu, tulifanya mashindano ya under 20 kule. Kwa hiyo tutakuja pia tuweze kuzungumza kwa pamoja, tudiscuss namna gani sasa tunaweza tukaboresha vitu hivyo tukaweza kwenda mbali. Lakini ukiacha na hizo mada ambazo nimezitaja, tunauliza washiriki ambao wanakuja. Ukiachana washiriki ambao niwataja kwa ujumla wao, vilabu, makampuni, academies, maana unaona kuna mada za watoto hapo, mashule ambao wanadili na masuala ya mipira na michezo kwa ujumla, serikali wana kamati za michezo zile, ni sehemu muhimu kabisa kuweza kuja. Lakini kuna watu wa mmoja mmoja nikitaja ambao tumewaita kuja kutusaidia kwenye kuelezea vizuri vitu ambavyo tunaenda kupitia, wa share experience na sisi, kwa sababu wengi wame exposure kubwa, wamekaa huko nje. Tuna mtu kama Fadiga, Khalilou Fadiga. Huyu ni mchezaji wa Senegal. Kama watakumbuka mwaka 2002 Senegal walifika robo finali kombe la dunia na timu yao ilikuwa nzuri sana. Ilitufanya tukajisikia vizuri pia wa Afrika kwa timu yetu kufika hiyo robo finali, ingawa sawa sio mara ya kwanza kwa timu hiyo kufika Afrika kufika kule. Lakini yuko Patrick Mboma pia kama unamkumbuka. Alishakuwa mchezaji bora Afrika, amekuwa mfungaji bora, amefanya vitu vingi vizuri, amecheza PSG. Kwa hiyo ni watu ambao wana experience kubwa sana. Kwa hiyo tukipata wao uwepo wao na wakashare na sisi experience yao, inaweza pia ikatuhamasisha sisi pia kuelekea kwenye mabadiliko ambayo tunategemea baada ya mkutano tuanze kuona mabadiliko kwenye hizo area ambazo tumezitaja. Ingawa mwakani tutakuwa na areas nyingine. Watu walikuwa wanasema kwa nini sasa hivi hatuna masuala ya sports medicine, sports law. Vyote hivyo tutakuwa tunaangalia nini katika kifanyike bwana, mwaka huu hebu tuangalie hichi. Tuangalie.
Oscar, nimemsikiza Peter akiweza kutoa dibaji ambao nadhani imesaidia kiasi kikubwa kuelewa watu watakaofika na mada ambazo zitazungumzwa. Lakini mimi pia ni mmoja wa waumini wa masuala ya ufundi. Napenda mpira, napenda michezo tofauti, lakini naamini kwamba bila ufundi hamna kitu chochote ambacho kinaweza kikaleta development katika michezo. Ulikuwa unazungumzia hapa, Peter alikuwa anazungumzia idadi ya watu ambao wamealikwa kufika katika kupitia vilabu, yani ule mwaliko wa wazi. Lakini kwa upande wa ufundi, na ni swala ambalo ndio linalo mara nyingi technical director ndio anayehukumiwa katika hilo, na kwa sababu hii ni Tanzania Football Summit, labda tuliangalie labda na kwa ushawishi wako na kwa mawazo yako, nini kinachopaswa kufanywa, kwa sababu tumetajia vilabu 16 vya ligi kuu, na naamini pia kwamba si ligi kuu tu ambapo ndo kuna mpira hapa Tanzania, wapo wachezaji ambao wanatokea huko kwenye madaraja ya chini na hata katika hizi soka za mtaani. Sasa ili kubadilisha hiyo taswira, thinking ambayo wanayo, na kwa Tanzania Football Summit kama imetokea, unadhani wapi na nini wanapaswa kufanya katika hili?
Kwanza ni lazima tukubaliane kwamba kuwa na platform ni jambo moja, kupata participant kwenye platform ni jambo jingine. Na kwenye kupata hapo participant manake lazima iwe ni process, na kama itakuwa ni process ni lazima mpate sehemu ya kuanzia, sio?
Ndio.
Kama sasa hivi tunaongelea uwepo wa CEOs wa vilabu vya ligi kuu daraja la kwanza na daraja la pili, na kwa sababu wamesema mwaliko wameupitisha kwenye bodi ya ligi, na kwa hivyo kama bodi ya ligi maana yake unaongelea 3 divisions hapo, unaongelea ligi kuu, unaongelea daraja la kwanza na unaongelea na daraja la pili. Lakini sasa lazima tujue kwamba kuna feeders leagues ambazo zinaleta wachezaji kwenye hizi platform. Kwa hiyo kwenye long run tunapaswa kuona kwamba tulifanye kwenye ukubwa huo, kwa sababu tunahitaji watu wote wapate ufahamu, watu wote wapate uzoefu, wabadilishane uzoefu na watu wengine, kwa sababu hawa pengine ndio watu ambao tunahitaji sana kuliko hao ambao tayari wameshafika kwenye climax. Kama ambavyo umesema, ni changamoto kwa waandaaji, lakini pia I understand kwamba ushiriki ulikuwa uko wazi, watu walikuwa wanatakiwa kulipa. Changamoto kwenye waandaaji inakuwa sehemu moja kwamba kama huku wametoa kama ni offer, maana ile offer lazima iende kwenye umbali huo, sio kwa sababu waliopewa offer ni hao wakubwa, si ndio?
Kwenye upande ule ya.
Hao wadogo wanatakiwa Kuchangia kimahesabu, maana yake inakuwa imekaa kinyume chake, umefanya reciprocation. Kwa kama mnaweza mka reciprocate au mkawa accommodate wote kwenye huo uelewa, itakuwa ina make sense zaidi. Kwa nini tunasema sasa hivi? Ni kwa sababu ndo tunaanza. Kama tusingekuwa tumeanza kufanya hichi kitu na tukaziona hizi changamoto, obvious tungekuwa hatuwezi kuyasema ambayo tunayasema. So let us see kitatokea kitu gani, na there's always going to be sehemu ambayo tunataka kuimprove na kuona kwamba tunawafikia watu wengi kadri ambavyo tunaweza kuwafikia. Huo ni kwenye upande mmoja, lakini jamii ya mpira wa miguu iko na watu wengi kiasi gani? Kwa kama unaongelea clubs, ulikuwa unatakiwa pia uongelee sehemu viongozi wa mikoa kutokea kwenye FAs, tupate kama ni mwenyekiti au katibu, pengine na technical manager wa mkoa na vitu za namna hiyo. So naiona kesho yake namna gani ambavyo inapaswa kuwa kubwa ili tuweze kuwafikia watu wengi, lakini pia tujenge uelewa mmoja. Football development sio jambo ambalo linaweza kufanywa na mtu mmoja, haiwezekani. Development ya aina yoyote ya ukweli itahitaji kila stakeholder ambaye yupo awe na sehemu ya kufanya na afanye kweli, na mwisho wa siku kama nchi tunaweza kuwa tunafanya vya kutosha, na huko ndiko ambako tunatamani kupafikia.
Naam, kwa watazamaji bila shaka mmeweza kusikia hayo, lakini pia mwelewe kwamba kwa nini Azam TV wapo katika hilo, kwa maana ya kwamba wale ambao hawatakuwa na fursa ya kuweza kufika katika hiyo summit na maeneo yao yametajwa, basi ni fursa pekee ya kulipia kingamuzi chako, kisumbuzi cha Azam TV ili uweze kufuatilia summit hiyo kwa siku mbili na kuweza kuchukua yale ya msingi ambayo yatakuwa manufaa, iwe kwako wewe mtu wa masoko, iwe kwako wewe mtu wa ufundi, iwe kwako wewe mmiliki au kiongozi wa timu fulani fulani. Oscar, kabla hatuja kwenda katika mapumziko, kuna masuala ambayo tulikuwa kwa upande wa ufundi zaidi na jinsi gani ambapo pia tunaona kwamba hii platform ya Azam TV inaweza ikawasaidia wengine kuweza kuangalia na kufuatilia kuliko wote kuwa katika eneo husika pale. Kuandaa mada ni kitu kimojawapo, mazingira ya nchi ni kitu kingine tofauti. Umekuwa ukiattend hivi vitu hapa Tanzania, Ujerumani na sehemu kama hivyo, labda kwa kutuibia tutakaotazama tutarajie nini? Yaani tuwe tunatazamia kitu gani? Tukikaa na notebook yetu na peni yetu, hasa pale tunasema Oscar anakuja, tunajua hapa tunakwenda katika maeneo yapi?
Yeah, kitu cha kwanza ambacho pengine unatamani Watanzania wote na sehemu zote ambako Azam TV na inaonekana na watu ambao watapata nafasi ya kuangalia, jambo la kwanza ambalo wote wanapaswa kulifanya ni kuwa na vichwa ambavyo viko wazi. They need to have an open mind, kwamba iwe ni sehemu ambao wao wanataka kwanza wapate tu zile input, alafu muda wa wao kutafakari utakuja baada ya kupata hizo input, kwa sababu pengine watakuwa hawana nafasi ya moja kwa moja ya kuweza ku interchange. Lakini pia kuna watu ambao wao wanawafahamu, ambao wanaweza kuwafikia, ambao watakuwa sehemu ya hiyo live summit au live meeting, na kwamba walikuwa wako part. Kwa hiyo kama kuna kitu cha aina yoyote ambacho labda kwa wao kitakuwa bado hakijawa kiko clear, bado wana nafasi ya kuwasiliana na hawa watu na pengine kupata baadhi ya clarification, kwa sababu kama ambavyo nimesema mwanzoni kwamba ni platform ambayo tunaamini itakuwa ni step change ya thinking ambazo tuko nazo, lakini pia kwenye development ya football kwa ujumla wake. Na kama hivyo ndivyo, maana yake ni lazima sisi wote ambao ni washikadau wa mpira wa miguu tuhakikishe kwamba kuna kitu kikubwa ambacho tunaenda kutoka nacho. Na kuwa na summit siku mbili inawezekana kabisa kwamba ikawa haitoshi, lakini nini ambacho kitadetermine output ya hiyo summit ni activity ambazo sisi tutakuwa nazo baada ya hizo siku mbili kuwa zimepita. Kwa hivyo you don't expect kwamba kila kitu kitafanyika within 2 days na kila kitu kikawa kimeshajaa kwamba kila kitu kinatakiwa kwenda vile ambavyo itakuwa. Hapana. Hatua ambazo tunapaswa kuzipiga baada ya hapo nafikiri ndio zitakuwa zina maana zaidi kuliko hizo siku mbili zenyewe. Kwa hiyo let us go there, tuchukue yale yote ambayo yatakuwa yako discussed and then tukae mezani, kwa sababu tumesema tunaruhusiwa kuangalia mpira globally, lakini pia tu act locally, kwa sababu hawa watu wote ambao wana share experiences za kwao, most of them sio wa Tanzania. Mazingira ya kwao ni tofauti, development ya mpira yenyewe ni tofauti. Kwa hiyo usije ukafanya si watu wa hesabu nasema one to one, yani ukachukua kama ilivyo kwa kuitoa, it will never work, haiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo ni lazima tuone ni kwa namna gani tunaweza tukai harmonize hizo information ili ziweze kufit in kwenye mazingira ambayo tuko nayo na tufanye kitu kutokea kwenye summit ambayo pengine kwenye historia ya nchi yetu itakuwa inafanyika kwa mara ya kwanza.
Peter, katika jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakizungumza mtaani kuhusiana na Tanzania Football Summit, hususan watu wa masoko, Na wale watu ambao wana kampuni zao wakiwa wanajaribu kupenetrate kwenye makampuni kuwapa idea za kufanya jambo kwa ajili ya maendeleo ya mpira, ni uwepo wa watu ambao wamekuwa wakiongoza hayo makampuni. Kama ndugu yangu Calvin Twisa kuwepo pale ndani, kama amepita kwenye makampuni kadhaa pamoja na wengineo. Wengi wanazungumzia changamoto ambazo wanazipata na kuweza kuwafikia hao ambao wamewalika, ma decision maker na vitu kama hivyo. Na naamini kwamba katika kualika kwenu kulikuwa kuna lengo sahihi kabisa, na nataraji kwamba hata wao hawatakwenda mbali na mada hii kueleza kwamba kwa nini watu wamekuwa wakisema kwamba proposal zao zinakwenda wanasema lugha ya mjini hazitoboi au zinatoboa proposal zao lakini zinatumika kwa njia isiyo, yani kwamba mtu alipiga idea lakini anaambia bwana huu mzigo haupo, lakini baadaye anakuja kukuta idea yake inatumika.
Yeah. Patrick, unajua ndio maana tumesema kwamba tuwaalike decision makers wa makampuni mbalimbali na hata kwenye vilabu tuwaalike pia waamuzi. Sio kwanza unawaalika kwa decision maker hapo kwenye klabu, unaalika mtu mwingine hapo unakuta bado haifanyi kazi, arudi tena kwa nani kule kwenye klabu, unajua.
Ndio.
Sasa haikuwa kazi rahisi kuwapata hawa watu, unajua, lakini waliangalia umuhimu wa hiki kitu kinachoenda kufanyika. It's not a small thing. Yani impact, yani mtu akiangalia, unajua wanafanya wenzetu, wanatoka Europe wanakuja kufanya huku Afrika, wanasafiri, wanavuka mabara, yani wanakuja. Sasa sisi tumefanya, ndio maana hata wenzetu wakina Patrick Mboma, Fadiga, unaongea naye, umeongea neno la kwanza la pili, anakwambia I'm in, amemaliza. Yani anaona kabisa kitu haina haja ya mjadala. Sisi tunataka tusaidie maendeleo kwenye bara letu, tunataka tusaidie maendeleo Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata hawa madirector wengine wanaona kuna umuhimu. Nimekwambia mfano, sio watu wote ambao kwenye positions za makampuni za marketing wanajua nguvu ya football, lakini kumbe mtu wa club akatoka akaenda kumwambia bwana, kwenye football Azam TV inafikia watu milioni 15. Tangazo lako ngana kwenye jezi tu ile sijui nani Asas mfano nitatoa. Akionekana dakika 10 na nani dakika 9, katika dakika 90 itaonekana tu mara nyingi mtu anarusha mpira itaonekana kati anakimbia. Tayari gharama ambayo wanaitumia kwenye timu inawezekana isiyo kubwa kama akija direct kutangaza kwenye TV. Sijui kwa sasa nani, unajua vitu kama hivi lazima mtu awe na interest na hicho kitu. Kwa sasa ni jukumu letu sisi watu football kwenda kupeleka hivi vitu ku attract makampuni wawe na interest na football. Labda nitatoka nje kidogo kuzungumzia vitu ambavyo tutaweza kuvifanya siku hizo mbili. Maana ukiachana tu kuzungumzia topics ambazo tumezitaja hapa, tutakuwa na ratiba nzuri sana ambayo nafikiri Watanzania wengi pia wataweza kuifurahia na iko imekuwa imeenda vizuri. Kwa mfano tutakuwa na mechi ya kirafiki pia, pamoja kwamba tutafanya events nyingine, tutafanya hizo mada, lakini kuna mechi ya kirafiki ambayo tulishauriana kwamba kati ya Patrick Mboma na Fadiga waweze kucheza. Yaani Mboma awe na rafiki zake versus Fadiga na rafiki zake, kwa mfano labda TD.
Yaani wewe na Fadiga, mimi na Oscar na Patrick Mboma.
Kwa hiyo nyewe mmeshachagua timu.
Si ndio ilivyo au kama ina tofauti tena?
Sawa. Muwe makini sana. Kwa hiyo tutacheza mechi hiyo ya kirafiki pia, na lengo pia ni kuwaleta zaidi watu karibu. Kwa sababu inawezekana kwenye meeting kule tusikae watu wakaongea sana. Kwenye football mtu amepiga shoot, mtu akaongea na mtu alikuwa hajaongea naye, tayari inaweza ikaleta kabla ya usiku hiyo siku ya pili kwa kuna cocktail dinner ambayo tutafanya dinner ambayo pia watu watakuwa karibu. Yaani tunafanya namna ambayo watu wazidi kuwa karibu zaidi. Kwa hiyo ratiba kwa ufupi itakavyoanza, tutakuwa na ufunguzi ambao tutakuwa na mheshimiwa waziri wa michezo, Mheshimiwa Innocent Bashungwa atakuwa pale, atatufungulia ile tukio letu. Baada ya pale tutaanza kuzungumzia hizo mada, lakini kabla hajaondoka Mheshimiwa Bashungwa tutakuwa na vyeti ambavyo tutatoa kwa baadhi ya walimu ambao tulifanya nao kozi, kwa sababu kipindi kile kabla ya kufanya ule mkutano tuliendesha kozi kwa makocha wanaendesha mpira, kwa sababu tulisema pia huu mkutano Tanzania Football Summit kabla ya kilele chake kuwa kuna build up activities ambazo tutazifanya ile summit yenyewe kilele tayari iwe na impact. Yani summit kabla ya kwake tayari ina impact nyingine. Bwana, kabla summit tumeendesha mafunzo labda kwa waandishi wa habari. Kabla ya summit tumeendesha mafunzo kwa makocha wa mpira vijana. Tumekuwa na kocha Martin Hamel kutoka Leipzig Ujerumani. Ameendesha kozi ya siku 10, ya siku 8 ya mpira wa vijana, modern football ya vijana. Kafanya ile, kwa tutawapa certificate siku hiyo pale watakabidhiwa na mheshimiwa. Lakini pia
Waliofaulu sio?
Bwana, tena nirudi kwako, maana hilo linakuhusu sana.
Au unatoa tu vyeti kwa wote?
Amna aliyefeli.
Technical wamefaulu kweli?
Hapo ndio kwenye wasiwasi.
Hamna aliyefeli.
Au kufanya mtihani?
Walifanya mtihani safi kabisa.
Walikuja wenyewe wote wakafanya.
Hakuna aliyefeli, vizuri kabisa. Wamefanya vizuri na tunategemea
Maana mimi ninachompendea technical director, maana kaona kwamba tuko hewani hapa, siku nyingine lisije likarudi kule akaambia bwana ulikuwepo wakati linasema.
Yeah.
Amethibitisha Peter kwamba
Wamefaulu.
hakuna
wamefaulu.
Yeah.
ya.
Sawa.
Yeah, kwa hiyo tutaendesha hiyo, lakini wakati ule pia wa break za chai na chakula cha mchana tumezipa muda kidogo wa kutosha, ambapo pia watu watatumia muda ule kukutana. Unajua mkiwa ndani busy, lakini mnapotoka kwenye chai, kwenye chakula bado. Sasa nashauri wageni wetu wanapokuja au wahudhuriaji participants waje na business card zao. Usije pale unasema business card nimesahau kwenye gari au hauna, pengine unasema uandikiwe namba. No, hapana. Njoo na business card yako. Mtu ameongea maneno mawili unamwachia, baadaye umepata mtazungumza baadaye baada ya pale. Ila maki huo muda ni mfupi still unajua.
Peter, tutakuwa na wakalimani, kuna wa Kifaransa, kuna wa Kijerumani na nini?
Sasa tuliliangalia sana hilo. Tumeangalia uhalisia pia wa vilabu vyetu, wachezaji wetu. Tumesema lugha ambayo itatumika kwa kiasi kubwa itakuwa ni Kiswahili. Ndio lugha ambayo tuna. Sasa bahati mbaya wale ambao watakuwa wanatoka nje wataongea Kiingereza, tutakuwa na wakalimani ambao wataweza kutafsiri. Lakini itakuwa sana kwa participants. Labda kama baadaye tutakuja na Azam, tutaweza kutengeneza kama documentaries baadaye zikarushwa vizuri kwa kuwa zimetafsiriwa, au kama mnavyofanyaga vile huwa mnatafsiri, mtu akiongea mnaingiza sauti. Nafikiri bado maana hapa hii tunataka ifikie watu wengi, yani isishie kwa watu wao tu, kila mtu aelewe.
Mimi wasiwasi wangu ulikuwa pale kwenye cocktail. Ukigonga hivi unasikia Kifaransa.
Yeah.
Ukigonga hivi unasikia Kijerumani. Kiingereza sio tatizo.
Yeah.
Tumefundishwa tokea shule ya msingi kwa hapa Tanzania. Sio kitu kigumu sana Oscar.
Yeah, of course, yeah.
Wewe unafundisha.
Kabisa, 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 kabisa.
Huwa hamna ugumu. Lakini katika hizi nyingine hizi.
Hamna ugumu. Yeah.
Wengi wanaongea Kiingereza na Kifaransa, wanaongea lugha mbili, hiyo Kifaransa, lakini wengi wanatumia Kiingereza. Sababu nilikuwa na wasiwasi na Fadiga, lakini anaongea Kiingereza kizuri.
Yeah.
Okay.
Mboma anaongea Kiingereza vizuri, wanaongea Kifaransa, lakini nafikiri ni hiyo lugha mbili ambazo zitakuwa zina nani hizo.
Yeah. Naam, ni dibaji hiyo, lakini tutakuja kumalizia dakika 15 zilizobakia ili kuweza kuelewa hitimisho jinsi gani kwa wale ambao wanataka kushiriki, kama nafasi bado zipo, kwa namna tofauti tofauti ili kuweza kufika. Na eneo la tukio je, ni wapi? Nafahamu wengi mmefika, na baada ya shamra shamra zile za mwisho wa reli Kigoma, hali imetulia hivi sasa, na kinachoangaliwa ni Tanzania Football Summit, kitu ambacho kinakuja mbele yetu. Na muhimu ni kufahamu kutoka kwa Bwana Peter Simon, lakini pia kutoka kwake Oscar Milambo kuhusu yale ambayo yatajiri, eneo la tukio na mambo mengine ambayo yatakuwepo kuelekea tarehe hiyo. Tumezungumziwa kuhusiana na timu za watu wawili, na katika mpira hapa Tanzania sasa hivi watu wa njano na wekundu wana watu wao wawili, huku kuna Ghalib Said Mohamed, huku kuna Mohamed Dewji. Hawa watakuwa katika timu gani? Watu nao wanataka waone hawa jamaa wanaweka hela vipi, na wenyewe mpira wanaupiga kidogo japo kwa dakika 5.
Lakini umetaja timu mbili, tuna timu 16 ligi kuu. Tuna timu nyingi sana.
Sawa, mimi nimesema timu hizi mbili kubwa.
Hujamtaja Kamishna Charles Mkumbo wa Polisi Tanzania, atacheza timu gani pia?
Sasa Charles Mkubwa naye anacheza.
Hujauliza sasa.
Basi sasa hayo ndio takiwa utupe. Maana unajua watu sasa hivi wanataka kusikia.
Hujasema Popati atacheza timu gani? Okay, timu hatujazipanga.
Au pia na Abubakar Bakhresa atakuwa kwenye timu ipi?
Nafikiri tutafanya namna pale wakati wa summit, kabla ya kuisha sasa kuelekea kwenye mechi, jinsi ya kupata, kwa sababu participants wa kwenye hii mechi watatoka kwenye hao washiriki ambao watakuja kwenye mkutano.
Kwenye hiyo.
Kwa hiyo nafikiri tutajadiliana nao pia, maana wanakuja, Fadiga anaingia usiku kuamkia kesho na Mboma pia anakuja kesho. Kwa hiyo tutakaa nao pia kuweza kudiscuss, sababu pia wana experience ya kucheza hizi mechi za kirafiki hizi za veterans kwa sehemu nyingine. Kwa hiyo watatupa experience yao, tutapata timu nzuri. Najua TD ana uwezo mkubwa sana, ndio maana yuko pale pia.
Mheshimiwa, Summit inafanyikia wapi? Eneo gani katika jiji hili la Dar es Salaam ambalo pia mkuu wake wa mkoa ni kocha wa mpira wa miguu?
Na tumemwalika pia. Make mkoa wa kwake na ni mtu ambaye anapenda football, naamini atakuwepo. Tutafanyia Hyatt Regency the Kilimanjaro mjini kwa siku zote mbili hizo. Na tarehe kama ulivyosema ni tarehe 30 na 31, ni Ijumaa hii na Jumamosi. Just on those 2 days.
Safi.
Na washiriki, kuna watu ambao bado ingawa wamechelewa, tiketi zimebakia chache sana kumalizika, lakini kwa watakaowahi Kuweza kufanya mawasiliano na sisi, wanaweza kufanya mawasiliano wakapata tiketi zao mapema. Tiketi ziko za aina mbili ambazo zipo. Maana tena tuseme kama ticket, tuseme kama uchangiaji, kwa sababu kwenye kuwaleta hawa watu, kuwapa accommodation, kuna gharama nyingi sana, nyingi zaidi, lakini kwa sababu ya maendeleo ya football, tuangalie, tunataka tuone namna gani sisi mpira wetu ambao uko chini ya rais wa TFF Wallace Karia unaendelea.
Mchango ni kuchangia.
Tumeona mafanikio mengi sana kwenye timu za vijana. Tuendelee siku na siku support serikali, federation, tuone maana kama alivyosema TD, wao peke yao hawawezi kufanya. Inabidi sisi wadau wengine tuweze kuwepo pale. Kwa hiyo kuna tiketi za shilingi 200,000 ambazo ni regular kawaida hizo, ambazo wanahudhuria siku ya kwanza na ya pili, ina cover chakula asubuhi, mchana na evening tea siku zote mbili, na tutatoa cheti kwa kila mshiriki ya kumbukumbu. Alafu zipo za 400,000 ambazo ni VIP. Sasa tofauti na hii ina cover vitu vyote hivyo, lakini hii atakuwa na access kwenye cocktail party sasa ile ya siku ya pili baada ya mkutano kuwa umeisha, yeye anaweza kubaki zaidi kwa masaa kadhaa kuweza kuwa karibu zaidi na wadau.
Dress code ni nini kwa Watanzania wetu wa vilabu na nini? Dress code ni nini?
Yaani
Naona TD katikisa kichwa kanielewa katika hii.
kama ni mwanaume unakula suti tu, suti yako nzuri kabisa, kiatu kinang'aa safi. Sababu unajua ndo tumesema tunakutanisha watu kibiashara. Sasa ukuja umevaa t-shirt unaniambia mimi kampuni yangu kubwa, labda unaniambia Afya Water nikupe nani, inakuwa ngumu kuweza ku. Kwa hiyo njoo ni impress kwamba naweza kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo vae vizuri uweze kumshawishi mtu kuzungumza na wewe.
Kwa hiyo dress code ni suti kwa kifupi.
Suti. Yeah.
TD, nafahamu kwamba
Na kwa mama pia suti au magauni mazuri na high heels zao safi kabisa.
kimvuto zaidi.
TD, mbona umefurahi?
Yeah, kina mama tumeambiwa sisi.
TD wana
Yeah.
na imeongelewa hii kwenye issue, nimemsikia Peter Simon akiongea, lakini kwa upande wako na TD, ingawa nafahamu sio msemaji wa shirikisho la soka, lakini kwa fursa ambayo uko hapa, nafahamu rais wa TFF hayupo. TFF imelipokea vipi hili, lakini pia kwa upande wa gender balance tutegemee nini? Maana nimeona pia kuna topic hapa ambayo inazungumzia soka la wanawake na vijana.
Yeah, moja ya kazi kubwa ambayo shirikisho inafanya kwa sasa ni kufanya football promotion. Nini ambacho tunajielekeza kwenye promotion ni kuongeza watu ambao wanakuwa kwenye industry ya mpira wa miguu. Platform kama hii inatupa sisi avenue kubwa ya kufikia watu wengi na watu wengi kuanza kujihusisha na mpira wa miguu. Na ndio maana hawa mbwana walivyokuja na wazo mwanzoni, shirikisho lilisema this is a very good idea na sisi tutasapoti kwa 100% expecting output yake itakuwa inaweza kabisa kuendana na mpango mkakati ambao tuko nao, na tunaamini kwamba kama nilivyosema mwanzoni, wanufaika ni sisi kama nchi, lakini ilikuwa ni lazima atoke mtu mmoja aseme wazo langu ni hili na tunataka kulifanya kwa namna ambayo litakuwa linafanyika. Kwa hiyo matarajio kama shirikisho ni matarajio makubwa sana, na especially kwenye soka la wanawake, kwa sababu tuko kwenye verge ya kuhakikisha kwamba tunapiga hatua kubwa kwenye soka la wanawake, na ndio maana ukiangalia mpango mkakati wa maendeleo ya soka la wanawake tumesema wazi kwamba tunatamani kwenye siku za usoni angalau kama tutakuwa tuko mbali sana tuanze kusomeka kwenye 2 digits kwenye renki za CAF na renki za FIFA. Ili kuweza kufikia huko, manake ni lazima tuongeze watu. Tukiwa tuna watu wengi, obviously wapo ambao watakuwa wanajipambanua zaidi kuliko wengine, na hao ndio ambao tunawatafuta. Kwa hiyo uwanja na machaguo yatakuwa ni mengi, tofauti na kama ukiwa na watu wachache, manake kama unahitaji mtu mmoja na unao wawili, lazima huyo mmoja atokane na hawa wawili. Kwa hiyo whether wana quality ambazo unazihitaji au hawana, lakini as long as you need one of the two, lazima utamchukua mmoja. Of which kama wangekuwa 10, manake ungefanya kazi kubwa sana, na huyo mmoja anayepatikana manake lazima angekuwa ni best of the best, na ndio mtu ambaye tunakuwa tunamhitaji.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme, na pengine hata kama hujaniruhusu, pengine nitumie nafasi hii pia kuwahamasisha wa Tanzania kuitumia nafasi hii kuhakikisha kwamba tunakuja na kitu ambacho miaka sio mingi tunaweza kujivunia. Niko na imani kwamba tuko kwenye wakati kama taifa ambao tunaweza kufanikiwa kama tutaendelea kufanya yale yote ambayo sasa hivi tumeshayafanya kwenye development, kwa maana ya kuwa na tools na sasa kuzipa life hizo tools. Naamini kabisa kwamba tunaweza tukafikia kwenye nchi ya ahadi ambayo siku zote tumekuwa tunaifikiria. Ni bahati mbaya kwamba hatukuwahi tuwa na tools, na ndio maana Matukio yetu yote yalikuwa ni ya kufuruku, kwamba unaweza kubadilisha leo afu ukapotea muda mrefu, ukabadilisha tena ukapotea muda mrefu. Lakini sasa tumeshakuwa na kila kitu kwenye utaratibu, tunaamini tukiufuata utaratibu tunaweza kufikia kwenye malengo. Watu wote waliofanikiwa walikuwa na utaratibu, walikuwa na imani ambao walikuwa wanaamini, na mwisho wa siku wamekuwa ni watu ambao sisi wote tunatamani kuwafikia.
Bwana Peter Simon, kama kuna nafasi za upendeleo zikiwa zimebakia bakia, basi na mimi nitumie fursa hii kama alivyozungumzia TD hapa kuongeza idadi ya kina mama ili waamini kwamba kile ambacho wanaonekana wamekifanya hapa kwenye football, na sio siri tumeona baadhi ya vilabu vikipata maendeleo kwenye kusimamia viwanja, kwenye kusimamia timu, wakina mama wakiwa wako mstari wa mbele. Kama nafasi za upendeleo zitapatikana, basi si haba kama tuweza kuongeza wakina mama.
Yeah, kwanza mpaka sasa hivi wakina mama wapo.
Safi.
Kuna wakina mama, kuna mfano Masuma wa Dar es Salaam Academy yupo, kuna Sikitu meneja wa uwanja wa Chamazi yupo, kuna mama huyo vice president chama cha mpira South Africa yupo, Ria, kuna Sia Bulela pia huyu ni acting CEO wa chama chao cha washangiliaji South Africa. Wapo, yani tena wajitokeze na wapo, yani kwa sababu football sasa hivi ni ya wote. Na hata alivyoongea technical director, FIFA pia inatoa priority sana kwa soka la wakina mama. Kwa hiyo wana support kubwa sana. Sasa hizi ndio platform za kwao kuweza kuja na kujifunza vitu, kuweza kuendeleza sana mpira wa kina mama. Labda pia ndio ingawa hujanipa pia nafasi hii, naomba pia mimi niweze kusema kwamba kuweza kufanikiwa kufanya hili zoezi sio jitihada za Afri Soccer peke yake. Kuna wadau wengi sana ambao maana wanakuambia ukitaka uende mbali wanakuambia nenda na wenzako. Ila ukitaka kwenda haraka haraka unaweza ukaenda na peke yako, lakini usifike bado unakwenda. Azam TV wamekuwa washirika wakubwa sana, tumekuwa nao katika hii partnership kwa muda toka kipindi kile hatujaweza kufanya mpaka this time tunafanya, na unaona kwenda kucover hii, na tumeona wakitusupport katika vitu vingi sana, na tunajua ina support football. Lakini Asas ni watu ambao pia wamejihusisha sana masuala ya football, wana support maendeleo. Kwa hiyo hata impact ije kutokana na hii summit, wao pia watakuwa wamechangia kiasi kubwa sana. Lakini bila kuwasahau kuna White Lake High School, hawa ni partners wetu pia ambao tunafanya nao training za youth, kwa sababu Afri Soccer pia tunaendesha mafunzo ya mpira wa vijana na watoto na tunasimamia wachezaji kama nilivyosema. Lakini siwezi kuwasahau Superstore. Superstore ni application ya ununuzi wa vitu online, pia wameweza kusupport. Lakini La Liga pia wameweza kuwa part of this, waliona pia umuhimu, maana naona wana support sana hizo international convention ambazo zinahusika na masuala ya soka, wameweza kusupport. Federation yenyewe chini ya Rais Karia wametusupport toka mara ya kwanza tunapeleka hii, tunaomba tusaidie sana technical, na hata katika organizing committee tulionao kuna member ambao pia wanatoka kwenye federation. Afya Water pia wameweza kusupport kwenye hii, wako bega bega toka mara ya kwanza hata sasa hivi ambapo tunaweza kufanya. Lakini kuna CFM wako Dodoma, lakini waliona wametoka Dodoma, wakasema bwana, sisi kitu tunaweza tukasupport kwa sababu tunaona kwamba lengo ni kuleta maendeleo ya mpira wa miguu. Sisi tuko tayari kuweza kusupport. Lakini kuna kampuni ya utalii Macho Halisi, iko Arusha. Wageni wetu pia wataenda kutembea Ngorongoro ili wakatangaze nchi yetu, bwana Tanzania kuna vivutio vizuri sana huko kwao, ili kesho tuweze kuwa na
Oscar utakuwepo kwenye safari.
Of course sehemu kama hizo siwezi kukosa isenda.
Mimi naomba tu nielewe kama hautakuwepo, tutarudi hapa Football Summit ya mwakani, tutakosoa kwamba kwa nini technical director hakwenda kuangalia.
Kabisa. Yani haiwezi kuwa tu hiyo.
Yeah, kabisa.
Alafu Black Lion Academy.
Oscar amezungumza hapa, lakini kuna jambo moja nimelikumbuka kabla hatuja wind up. Tumezungumzia sana katika moja ya mada kuhusiana na mawakala, swala ambalo of course limekuwa likileta kizungumkuti kila mwaka katika ligi yetu, kwamba maendeleo mengine yanaanza kwenda viwanja na vitu vinginevyo, lakini katika swala la uwakala limekuwa ni tatizo, na wengi ambao wapo katika nafasi hiyo either ya kumanage tu au kumsimamia mchezaji kwenda kuweka sahihi na vitu kama hivyo, au wachezaji wenyewe na uongo wao, kumekuwa kuna matatizo kwamba eneo zote hizi mbili zimekuwa na matatizo. Katika hili wale ambao wapo katika kusimamia hii bila kujua njia zile kama TD, Ambapo kwamba hili linahusiana pia na maendeleo ya soka.
Jambo hili tunaliangalia kwenye mitazamo miwili tofauti, na ndio sehemu ambazo ziko zina conflict. Sehemu ya kwanza ni kati ya hawa mawakala ambao ndo wateja wetu sisi, ni watu ambao of course sisi ndo ambao tunawapa license na ni watu ambao wanawajibika kwetu kama ambavyo sisi tunawajibika kwao kwa maana ya kulinda interest zao. Lakini sehemu ya pili ambayo iko na conflict ni sehemu ya watu wanaitwa mameneja. Hapajawa bado na clear responsibilities za wakala na meneja kwenye ufahamu, kitu ambacho mwisho wa siku Peter anaweza akawa ni wakala lakini anaye take charge ni meneja. Na of course mchezaji kama mchezaji, hakuna sehemu ambapo inakatazwa yeye kuwa na mtu ambaye anamsimamia. Na eneo la pili ambalo ni changamoto ni wachezaji wenyewe kwa maana ya understanding, na nafikiri sehemu ambayo tunatakiwa sisi sote kufanya kazi kubwa sana ni kwenye kujenga uelewa wa hawa wachezaji, lakini hauwezi kuwalaumu sana kwa sababu ya background za kwao. Ni watu ambao of course wamekuwa wanachunga wenyewe, kila mmoja anajichungia mwenyewe. Lakini kama shirikisho tumesema tutaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na mawakala ambao tunawatambua na kuhakikisha kwamba tunasimamia haki zao, lakini pia hatuwezi kuacha kufanya kazi ya kutoa elimu kwa wachezaji wetu, kwa sababu wanaosababisha kuwa na mtafaruku kati ya mameneja na hawa mawakala ni wachezaji ambao wako katikati. Wakiwa wana changamoto za clubs, wakala anaonekana ni wa maana sana, simu zinakuwa nyingi, nitafutie timu, nitafutie timu. Lakini inapotokea kwamba klabu imemapproach mchezaji moja kwa moja bila kupitia kwa wakala, wala mchezaji hawezi kusema kwamba ana wakala, yeye mwenyewe anaenda front, wakala anakuja kushtuka mtu amesha saini na mzigo ameshachukua.
Shachukua mzigo wake.
Kwa hiyo kesi kwa hiyo ni vitu ambavyo tunapaswa sisi zote tuendelee kutoa elimu kwa hawa wachezaji, lakini pia ku draw line kati ya meneja pamoja na wakala.
Kesi inaanza kuwa
Naam.
Labda cha kuongezea hapo alipozungumzia swala la uwakala ni issue very sensitive sana.
Kwa dakika moja iliyobakia hiyo.
Kwenye nchi nyingine, tuangalie hata nchi za Kiarabu hizi, Egypt, Morocco, mchezaji hawezi kusaini mkataba na club kama hana wakala. Yaani mchezaji asifikiri kwamba anamhitaji wakala tu wakati anatafutiwe timu. Unajua saizi ukiwa na mchezaji anakuambia bwana nitafutie timu nje. Lakini hapa unakuta kwenye timu zao wana madeni ya miaka miwili mitatu wameshindwa kulipa na hawawezi kufanya chochote. Hata kwenye negotiate, kwenye kukubaliana tu. Club akiongea na mchezaji direct ni tofauti na wewe ukaenda kuongea on behalf ya mchezaji. Kwa sababu mimi nishakuwa nataka kuongezea mkataba, nitaongea naye kirafiki, lakini kumbe mpira ndo maisha yao. Huyu mpira ndo unasomesha wadogo zake au familia Kwa hiyo inabidi kabisa, ni kama mwanasheria anavyokuwa anamtetea mtu. Kwa hiyo kazi ya wakala ni zaidi ya kutafuta timu, kutetea maslahi ya mchezaji. Mchezaji anatakiwa focus na mpira tu, yeye acheze football. Matatizo yote huku, stress hizi nyingine zote, wakala ndo azibebe. Kwa sababu ni vitu ambavyo bado hajajua. Maana unaweza kumfuata mchezaji ambaye mimi nataka niwe wakala wako, anakwambia bwana kaongee na klabu yangu, wakati wewe tayari ukishakuwa mchezaji unakuwa against hiyo club.
Bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja mtazamaji. Hii mada ndio itakuwa kufanya wewe sasa uweze kuangalia live kupitia Azam TV Tanzania Football Summit. Hapa umeona kwamba mwandaaji pia wa hiyo summit ambaye pia ameonja joto ya jiwe katika uwakala akizungumzia kwake. Lakini huko kutoka kuna watu nao wanazungumza jinsi mawakala nao wanavyofanya mambo yao na kuyapiga. Kwa hiyo technical director, na uhakika zile minutes hapo zitakuwa nyingi sana pale kwa TFF ambazo zitaweza kusaidia maendeleo ya soka letu na pia kutuvusha kwenda katika msimu ambao utakuja wa Tanzania Football Summit. Lakini tukumbuke tu kwamba hii inakuja kwa hisani kubwa ya Azam TV, na kama alivyosema hapa Peter, technical director, mimi, washika kamera hawa pamoja na editor, tutaenda kule Ngorongoro kwa sababu lazima kuwe kuna kumbukumbu ya hii story wakienda.
Ngorongoro sio? Au unataka ubadilishe tunaenda wapi?
Kwani nyinyi mmesikia nilichosema?
Kwa hiyo hujasema.
Mimi nimesema na nyinyi mmesikia.
Basi kamera idanganyi, kwa sababu ndio kipande ambacho tutakiweka kwenye social media ili kiweze kupatikana. Lakini
Lakini kabla hujamaliza, nilisahau kutaja NBC bwana, wamenisupport kiasi kubwa sana kwenye hii summit.
huyu jamaa anamaliza benki yote hapa. Lakini NBC, shukrani sana kama alivyosema Peter, kwa ile support ambayo mmeweza kuitoa. Basi kwa hapa sisi hatuna ziada. Kutoka Kijitonyama Just Fit ni Patrick Nyembera nikiwatakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo.